Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Naamini tumeendelea kukaa salama katika uvuli wa Mungu aliye hai. Hivi karibuni nimekuwa na tafakari juu ya COVID-19, namna ambavyo inasambaa, kinga na tiba yake. Na kwa kuwa bado hakuna tiba halisi ya COVID-19, kikubwa tunachoweza kufanya ni kujikinga. Lakini hata huko kujikinga ni ngumu. Ndiyo maana tunashauriwa kubaki nyumbani, tukae nyumbani. Ni kama ukitoka nje, uwezekano wa kujikinga ni mdogo sana, kwamba usipopata kirusi kwenye hewa basi utakipata kupitia ardhi. Usipokutana na kirusi kwenye ardhi basi utakutana nacho kupitia binadamu mwingine, na hii ni hatari zaidi. Na kama sio binadamu basi utakipata kupitia vitu mbalimbali kama vile vitasa vya milango, daladala, lifti tunazotumia, boxes, vyombo na kadhalika na kadhalika. Na virusi hivi vinasadikika kukaa juu ya nyuso za vitu takriban masaa 24 mpaka siku 5. Kwa hiyo ni hatari kiasi hicho. Ndio maana tunashauriwa kubaki nyumbani. Sayansi na tafiti bado hazijaweza kutoa majibu mengi juu ya COVID-19, ikiwepo kuenea kwake, kujikinga kwake, lakini pia na hata tiba. Na hii si mara ya kwanza kwa sayansi na tafiti kushindwa kutoa majibu. Huko nyuma sayansi, historia vimejaribu kuelezea chimbuko la mwanadamu, chimbuko la dunia ilianzaje, maisha yalianzaje na kadhalika na kadhalika. Ndivyo tulivyoumbiwa wanadamu, ni katika kutaka kujua ukweli, kwamba kila kitu ni lazima kielezeke, kiingie akilini, kilete maana. Lakini ukweli ni kwamba kila kinachoelezeka kinapimika, na kila kinachopimika kina mapungufu, madhaifu. Everything that can be explained is measurable, and anything that you can measure is limited. Vinapungua kwenye mizani. Hii inatueleza kwamba sayansi na tafiti zimepungua, na hii inatupeleka kwenye kweli halisi ya kwamba iko nguvu juu ya sayansi, iko nguvu juu ya hekima za kibinadamu, iko nguvu juu ya maarifa, iko nguvu juu ya tafiti zozote ambazo tunaweza kufikiri zinatupa majibu sahihi. Na hii nguvu ni Mungu aliye hai. Ni katika uweza mkubwa namna hii tunaweza kuwa na utoshelevu hata kama maswali yetu mengine hayana majibu. Ukiangalia Torati 29:29, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Hii inasema kwamba kuna mambo ya siri, hayo ni ya Mungu mwenyewe.
Kuna siri zingine ambazo Mungu hawezi kuwafunulia wanadamu, na ni bora iwe hivyo, kwa sababu pengine tungefunuliwa hatuwezi kuzibeba. Lakini pia kwamba kuna siri zingine ambazo Mungu amezifunua kwa wanadamu. Hizo neno linasema ni zetu sisi na watoto wetu, ili tuweze kuitenda sheria ya Mungu. Kwa hiyo hizo siri zinafunuliwa ili sisi tuweze kuyatenda mapenzi ya Mungu. Hivyo basi inatupasa kumshukuru Mungu kwa zile siri ambazo zimefunuliwa kwetu, lakini pia tujisalimishe mikononi mwa Mungu mwenye uweza wote kwa yale mafumbo, siri ambazo bado hazijafunuliwa kwetu. Mkanganyiko wa COVID-19 ni wito kwako kujisalimisha mikononi mwa Mungu aliye hai, Mungu mwenye uweza wote, uweza usioelezeka, uweza usiopimika kama science na tafiti zinavyoweza kupimika. Mathayo 24 mstari wa 15 mpaka wa 18. Neno linasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Hii inasema nini? Ya kwamba hatuna muda wa kupoteza. Muda wa kujisalimisha kwa Bwana ni sasa. Saa ya wokovu ni sasa. Muda uliokubalika wa wokovu ni sasa. Usisubiri kesho, usisubiri biashara ifanye nini, usisubiri watu waseme nini, usisubiri majibu ya tafiti, majibu ya wanasayansi, dunia inasema nini, usisubiri. Neno linasema utakapoona chukizo la uharibifu limesimama madhabahuni, ni muda wa kukimbilia mlimani, mlima mtakatifu ambaye ni Mungu wetu aliye hai, kimbilio letu, salama yetu na wokovu wetu. Yeye peke yake anaweza kututunza salama katikati ya hili janga. Na anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Naamini umebarikiwa na video hii. Tafadhali subscribe kama hujafanya hivyo bado, like, comment, tujulishe mawazo yako juu ya video hii. Na tafadhali share ili kupeleka ujumbe wa matumaini kwa ndugu, jamaa na marafiki. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki sana.